Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tumeweza kuwasikiliza ndugu zetu katika Adam, lakini naona mada aliiacha, mara akamuingiza Yesu, mara hivi. Hoja sio Yesu, hoja ni Yehova na Allah, wala sio Ismaili. Somo la Ismaili litakuja, bado siku zipo. Ila kwanza ni kufahamisha jambo moja la msingi. Amesema kwamba Yehova yeye anajua lugha zote, Kichina, sijui nini, lakini hajatoa ushahidi. Hajatoa ushahidi. Akasema Allah hajui lugha, anajua Kiarabu, Allah Mwarabu. Huna aya inasema hivyo. Lakini utambue leo hata wanasayansi hawajui lugha imeanzaje mpaka leo. Ukitaka ni somo tulipange, muda wote tutalizungumza. Wanasayansi mpaka leo hawajui lugha imeanzaje. Wewe unataka kuwadanganya watu kwamba eti kwa mujibu wa Biblia eti Allah kwa mujibu wa Qur'an anajua Kiarabu peke yake. Hapana, Mwenyezi Mungu yeye ndiye amewafundisha watu wajue lugha. Mfano Qur'ani sura ya 55 aya ya kwanza, Sura Ar-Rahman. Huo mfano tu mimi nakupa. 55 anza moja. Qur'an, bismillahir rahmanir rahim. Huo nakupa mfano tu, ila mada umeiacha.
Naam.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu kwa jina Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha na makubwa na mwenye kuneemesha na madogo.
Aha. Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Aha. Amefanyaje?
Amefundisha Qur'an.
Endelea.
Ameumba binadamu
Kwanza ameomba binadamu na wewe mwenyewe ukiwepo. Aha.
akamfundisha kunena.
Akamfundisha kunena. Hata wewe kunena hicho Kiswahili kakufundisha Allah. Sasa wewe toa aya kunena kakufundisha Yehova kwa mujibu wa Biblia. Hakuna. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kufahamu, Qur'ani sura ya 49 aya ya 13. Unachotakiwa ukifahamu hapo, 49 sura Hujurat aya ya 13. Sikiliza hapo Mungu anasemaje. Kwa hiyo wewe mada umeiacha. Mada leo Allah na Yehova ni mmoja. Tumetoa baadhi ya sifa na manabii wamezitangaza, akiwepo Yesu kasema Mungu wenu ndiye Mungu wangu mimi. Nimetoa Yohana kitabu cha sura ya 17 aya 20 20:17, tumetoa hilo andiko, ishasoma na imerekodiwa. Soma.
Enyi watu,
Enyi watu, ukisikia watu, kila mtu mkono juu. Naomba watu wanyooshe mikono. Ukiona hajanyosha huyo sio mtu. Sijajua hao akina nani, watatuambia baadaye. Shusheni. Aha.
kwa hakika amekuumbeni nyote
Hakika Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyote, watu wote wameumbwa na Allah. Aha.
kwa yule mwanamume mmoja
Kwa mwanaume mmoja nani?
Adam, na yule mwanamke mmoja Hawa,
Adam. Aha. Nani? Na kwa mwanamke mmoja Hawa, wote. Aha.
na amekufanyieni mataifa
Sikiliza, Mwenyezi Mungu ametufanyia mataifa, aha, na makabila mbalimbali ili tujuane.
na makabila mbalimbali ili mjuane.
Inna akramakum inda Allah atqakum, hakika mbora wenu yule mchaji wa Mungu tu. Kwa hiyo ulivyosema kwamba Allah anajua Kichina, muongo mkubwa wewe, anajua Kiarabu tupu. Lugha zote kafundisha Allah kama kidume kweli. Toa aya ndani ya Biblia, Mungu ameumba makabila yote na amewafundisha kunena lugha. Toa kama unayo. Wewe umenukuu Mwanzo 11, Mungu akaenda akasema tuwachafuzie lugha. Kaja kuchafua tu. Wapi kafundisha? Kwa hiyo hoja ya msingi wewe huna. Lakini unapotaka kuacha mada unamkimbilia Yesu. Majuzi nilitoa kisa cha ule mtini. Tunaona Bwana Yesu mwenyewe. Hebu nimalizie kwa aya mbili. Naomba nisomee Qur'ani sura ya 6 aya 59. Angalia hiyo aya ninapoitoa sifa za Allah.
6
6:59 Qur'ani. Sikiliza hiyo aya kwa umakini kabisa.
6:56 inasema hivi:
Naam. Ndio. Allah anasema bismillahir rahmanir rahim.
sema mimi nimekatazwa
Aha. Aa.
6:59.
59.
Naam, umekosea.
Nilikuwa 59.
Allah anasema wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa wa ya'lam ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumati al-ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Soma hiyo aya. Unataka kuogopa?
Na ziko kwake Mwenyezi Mungu.
Ziko kwake Mwenyezi Mungu.
Na ziko kwake Mwenyezi Mungu tu funguo za siri.
Ndio mambo ya siri yapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aha.
Hakuna ajuaye ila yeye.
Hakuna anayejua ila yeye Allah. Aha.
Na ajuaye yaliyomo baharini
Allah anajua vilivyomo baharini vyote anajua, na barani huku vyote anajua, nchi kavu.
na barani.
Maliza.
Na halikuanguki yani ila anayojua,
Halianguki jani. Allah likianguka jani, Allah anajua jani limeanguka kote ulimwengu mzima, wala haianguki punje.
wala hayanguki punje katika giza
Yani hata kwenye giza Allah hahitaji tochi. Aha.
la ardhi ila anajua, wala haianguki kilichoharibika, kilichosulubika, kilichorutubika, wala kilichoyabisika
Katika ardhi, aha, anajua. Maliza. Wala kilichorutubika, aha, yabisika, kilichooza, kilichoharibika, aha, ila anajua.
ila anakijua. Hapana chochote ila kimo katika kitabu kidhihiracho kila jambo.
Hapana chochote katika, aha, kidhihirishacho kila jambo. Sasa sikiliza, namalizia jambo moja la msingi ili huyu Yesu usimuingize tena hapa. Hebu 12 ile Marko, soma 12 Marko anzia 11. Angalia sasa ninavyomuondoa Yesu kwenye hizo sifa nataka kumuingiza wakati muda wake akuelezea ulishaisha jana. Sasa mimi namtoa Yesu kabisa na watu wajue kwamba huyu bwana anachanganya vitu ambavyo havihusiani na mada ya leo. Mada ya leo kati ya Yehova na Allah, je, ni wamoja? Tumegundua ni wamoja kwa sifa, na bado tumeacha haya nyingi ili walimu watakuja kuzitoa kwenye maswali na majibu.
12
12 11 Marko.
Marko 12:11. Yesu anasema neno hili lilitoka kwa Bwana.
Aha. 12 11 Marko.
Ndio hiyo 12
11 12 Marko, geuza.
hapo sasa.
11 12.
11.
12. Naam.
Siku iliyofuata walipokuwa wakitoka Bethania, aliona njaa.
Aha. Aha. Sikiliza, Yesu asubuhi, sio siku iliyofuata. Hata asubuhi yake Yesu wakati anatoka Betania aliona njaa. Sikiliza, yeye anasema Mungu anasikia njaa. Anatafuta chai asubuhi. Endelea.
Yesu akaona kwa mbali mti wa majani
Aha. Akaona kwa mbali mtini wenye majani. He see from distance a fig tree with leaf. Akaona kwa mbali mtini wenye majani.
wenye majani, akaenda ili labda aone kitu.
Aha. Aha. Akaenda, he went and how to see either, yani hapo anaenda ili labda, even if, ili labda ataona kitu juu yake. Yani anabahatisha bahatisha. Ukisikia if maana yake ni yani kama kubahatisha hivi. Aha, kama
Alipofikia hakuona kitu ila majani,
ila alipofikia hakuona kitu ila majani. Na alafu maliza.
maana si wakati wa tini.
Sasa Mungu gani wajua hata tini zinazaliwa wakati gani? Kwa hiyo hiyo sio sifa yake. Kwa hiyo Yesu hapa hahusiani, tunayemzungumzia ni Yehova. Kwa hiyo wewe umeshindwa kuingia kwenye hoja za msingi. Pointi tuliyoitoa leo, Allah na Yehova ni mmoja. Yesu kafundisha hivyo, pia Musa kafundisha, na manabii wengi wamefundisha hivyo. Muda ni mchache, hatuwezi kutoa maandiko yote kwa manabii wote, ila mimi naomba niishie hapa kwa sababu bado zipo nafasi za kuonyesha kwamba Yehova na Allah ni mmoja, na hata unapotaka kugeuza kwa namna utakapotaka haiwezekani, kwa sababu Yehova ndiye kamuumba Yesu na ndiye kamtuma Yesu. Kwa hiyo Allah na Yehova ni mmoja. Naomba niishie hapa mwenyekiti. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Haya, dakika 5 zimekwisha za mwadhiri wangu. Sasa hivi tunaingia kwenye dakika 5 za kwao, ina maana waweze kutambaa kwa dakika 5. Naomba angalia simu yako pale anapozungumza tu ndio unaanza kuweka. Karibu ndugu yetu.
Mwenyekiti, dakika 5 alizotumia sijui ulikuwa anatumia saa gani?
Haya bwana, lakini nafikiri wasikilizaji wote mnanielewa kile nilichokizungumza mimi mwanzoni. Maana mimi ninapanda, yeye anakuja anamwagilia, wala hang'oi, hakuna alichomoa chochote. Mimi nimepanda, yeye amekuja amemwagilia. Maana iliyosema kuhusu Yesu ndiye Allah ni Qur'ani, wala sio mimi. Msomaji, Qur'ani 17:10 irudie ile 110. Tuliisoma hapa na irudia kwa ajili ya ufafanuzi kwa kile alichokikanusha. 17:110 soma kwamba Allah ana majina mengi, mwiteni kwa jina lolote. Sisi nikamweleza kwamba kwa jina hilo yeye mnamuita Kiarabu Allah, na sisi tunamuita kwa Kiswahili Yesu. Kwa hiyo Allah ndiye Yesu. Nikamfafanulia kutokana na Qur'ani, nikamweleza kupitia Biblia. Sasa naendelea kumpa dozi kubwa, nimuonyeshe nguvu na uwezo na mamlaka aliyokuwa nayo Jehova. Hebu isome kwanza ile aya 17:110, ni Qur'ani inasomwa hiyo.
Inasema hivi: sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au muombeni kwa jina la Rahman, kwa jina lolote mnalomwita katika haya itafaa tu.
Mashallah, anasema huyu Allah kwa jina lolote itafaa. Sasa ndio namfafanulia na mweleza sisi wa Kristo, huyu Allah kwa jina lake jingine tunamuita Yesu, na jina ukiendelea inasema majina mazuri mazuri, tukamwita na Mwokozi, tukamwita na Bwana. Qur'ani imeturuhusu kumuita Yesu Allah, na ndio maana nikasema Waislamu wanapoenda msikitini kuswali, kama wana nia njema, basi wanamwabudu Yesu. Sasa mimi naendelea kutoa dozi. Zaburi 68, tufungulie Zaburi 68 aya 20, nitaweka swali kwake nimuonyeshe mamlaka aliyokuwa nayo Jehova, maana Jehova ana mamlaka dhidi ya mauti, na Yesu alipokufa Jehova alikuja akafungua kaburi akamfungulia, lakini kwa sababu Allah Muhammad alipokufa hana uwezo wa kumtoa mtu katika mauti, alishindwa kumfungulia Muhammad.
68:20 inasema hivi: Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Biblia inasema njia za kutoka mautini anazo Jehova. Njia za kutoka mautini anazo Jehova. Na ndio maana Yesu alipokufa akafufuka, Jehova akaja kafungua kaburi, Yesu akaenda mbinguni. Lakini Muhammad, Mtume Muhammad amekufa, ala ameshindwa kuja kufungua kaburi. Hoja iliyoko mezani ni kwamba Allah ni Jehova. Mwasili amesema Allah ndiyo Jehova. Sasa mimi najaribu kuonyesha tofauti kwamba huyu Jehova ana upendeleo, kamfungulia Yesu akamwacha Muhammad kaburini. Leo mpaka leo kaburi lake tunalo, lakini vitabu ndani ya Qur'ani vinasema Jehova alimfungulia Allah, Jehova alimfungulia Yesu akaenda mbinguni, alafu Jehova huyo huyo akamwacha Mtume Muhammad kaburini akamfungia mpaka leo, mpaka siku ya Kiyama. Sasa tunasema Jehova sio Allah, na kama ukitaka Jehova awe Allah, basi hawi Allah, anakuwa Yesu, Allah anakuwa Yesu kwa mujibu wa Qur'ani 17:110. Mimi nitaendelea kufundisha tu kwa sababu Mwenyezi Mungu ana namna ya kuokoa yule anayemtaka, na kwa sababu tumekuja kudhihirisha vitabu, tunatoa vitabu vikizungumza, wala huna haja ya kubibishania vitabu. Zaburi 83 aya 18.
Zaburi 83 aya 10 inasema, nitasoma katika jina Yesu Kristo, inasema hivi: wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Jehova yuko juu. Jamani, mbona hii haihitaji safari ndefu, haihitaji hata ujue English, haihitaji hata ya kwanza, haihitaji hata akili za darasa la saba. Biblia inasema Jehova yuko juu. Mimi nimeweka hoja hapa nikasema wenzetu wanaswali kuelekea Saudi Arabia kule, kuelekea kibla, kwa sababu Allah ndipo alipo.
9 uone kwamba Yehova ndiye alileta lugha, wakati lugha ikiwa ni moja, lakini Allah yeye anajua Kiarabu peke yake. Na ndio maana tukienda msikitini wote nyinyi Waislamu mlioko hapo lazima tuswali Kiarabu, maana Yehova hana lugha, Allah hana lugha nyingine anayojua. Soma Mwanzo.
Thubutu, waseme Mungu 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 Mungu, hawathubutu. Inasema hivi, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki wali. Aya 9 inasema hivi, basi Bwana akawatawanya kutoka huko waenda usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende uso na pande ya nchi.
Biblia inasema hapo mwanzo lugha ilikuwa ni moja. Kilichowafanya wakati wanajenga Babeli, Yehova akatoka juu akaja akaona hawa watu wanaelewana, wanazungumza lugha moja. Yehova akatoa akawachafulia lugha, wale wakawa wanaongea Kipare, Wasukuma, sijui Waarabu wako pale, lugha waelewani. Ndio mwanzo wa kuchafuliwa lugha zetu mpaka tukapata kibengerezo kicha kwenu, kwamba Yehova ndiye aliyechafua lugha, sio Allah. Sasa alipochafua lugha nyingine ya Kiarabu ikaenda kwa Allah, Allah hajui Kigiriki, Allah hajui Kiingereza. Na ndio maana hii Qur'ani leo ukiisoma kwa Kiswahili haiswii kama ambavyo wenyewe wanasema. Ni lazima ujue lugha takatifu ya Kiarabu ili unaposwali kwa Mwenyezi Mungu kwa Allah huyo anayejua Kiarabu akusikie.
Haya, haya, haya.
Asante mwenyekiti.
Mara kwanza ulilalamika ukasema saa dakika zimezidi, na sisi tumekuachia dakika 8. Mbona hapo usemi? Unacheka. Sasa kwa muda huu